Najua ya kwamba huenda uko katika matarajio, natamani Roho wa Bwana, maana yuko leo katika mazingira yetu, akulete katika matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Maana mpendwa, Bwana akuji kama jana. Haleluya! Yeye akuji kama juzi, yeye ni Mungu mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na akafika na akasema leo, kiwete, usione tu hao watu ni wa kawaida ambaye wamekuwa wakifika hapa leo. Katika nature yako unayokaa kuna kitu unique ambaye lazima uone na utarajie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Unajua, nimesema mwimbaji anasema naona huruma. Unajua sababu ya tunakosa kupokea wakati mwingine ni kwa sababu tumezoeana. Salimia jirani, mwambie kuzoeana ni mbaya. Bwana asifiwe. Si hata nyumbani tunakaa na kuku ziko nyingi, lakini kwa sababu tumezoeana hatuwezi kuchinja kuku tukule, lakini mgeni akikuja kuku inaanza kupata shida. Kwa nini hata wakati tuko peke yetu leo usione wache nichinjie mzee yangu kuku, wache nimpigie chapati? Ni kwa sababu tumezoea yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kuzoeana inaweza kutunyima vitu vya thamani. Haleluya. Ambia jirani, kuzoeana ni mbaya. Haleluya. Biblia inasema, sitasoma, inasema Yesu hakuweza kufanya miujiza mingi katika Galilaya, mahali penye alizaliwa. Kwa sababu gani? Maana walikuwa wamemzoea. Ambia jirani, ondoka kwa kuzoea. Mwambie ondoka kwa kuzoea tabia yako hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema siku hii, haleluya, sema siku hii ilikuwa tofauti. Naomba leo siku hii iwe tofauti. Bwana asifiwe. Haleluya. Walikuwa wanajuana, walikuwa wanaonana, walikuwa hata wanachangiana, lakini nani, siku hii ilikuwa tofauti. Haleluya. Simama kwa miguu yako, sema siku hii ni tofauti. Simama, sema siku hii ni tofauti. Sema siku hii ni tofauti. Sema siku hii ni tofauti. Chini wapendwa, wapendwa, huyu kiwete alikuwa na shida yake, na siku zilikuwa zimemfanya shida yake ilikuwa ni kawaida. Mpendwa, una shida, na kwa sababu shida hii imekuzoea, hata imekujua, imekuwa ni kawaida. Hata wakati Bwana anasema ya kwamba leo ninashughulikia watu, shida tu inakwambia hii ni yako, hata huna ile hali ya kusema na nisi nimeishi maisha hii ya umaskini, maisha hii ya kudaiwa, maisha hii ya ujanja, maisha hii ya laana za ukoo, maisha hii ya magonjwa. Yaani walikuwa wamezoeana. Bwana asifiwe. Nimesema Petro na Yohana walikuwa wanapita kwa hiyo mlango, hakukuwa na mahali pengine, walikuwa wanapitia hiyo mlango na walikuwa wanaonana. Lakini siku hiyo, haleluya, naomba uone siku hii ikiwa tofauti. Siweze kuangalia siku hii na useme si ikuwe kama siku ambaye Bwana alisababisha maisha ikabadilika ya kiwete, uondoke katika hali yako. Maana huyu kiwete aliamka kutoka nyumbani na alibebwa kawaida na akapelekwa mahali pale. Halo, Bwana asifiwe. Waliombeba walimbeba kawaida na wakamweka mahali pale. Wale walimbeba hawakuwa na shughuli nyingine. Haleluya. Na yeye alipowekwa mahali pale alijua nawekangwa hapa na hapa ndio huwa nangojea kwa ile mkopo yangu. Hivyo alikuwa anafanya namna hii na akiangalia tu watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini ikawa ya kwamba mambo inabadilika.
Biblia inasema waliokuwa wa kwanza kuangalia ni nani? Halo. Bwana asifiwe. Waliokuwa wa kwanza kuangalia ni nani? Inasema na Petro na Yohana wakamkazia macho pamoja. Ati mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka kama kawaida. Na Petro akamkazia macho. Siku zingine Petro hakuwa na shughuli nyingi, lakini kuna nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu. Haleluya. Wakati ambapo Petro alimwangalia, haleluya, inasemekana hakumuona kwa jinsi ya kawaida, lakini alimwangalia vizuri, kama vile Roho Mtakatifu leo anakuangalia vizuri. Haleluya.